Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Tuwalee watoto wetu kwa misingi ya unyenyekevu, misingi ya mahaba ya kweli, misingi ya kupiga vita na kupinga ushoga katika nchi yetu, katika mikoa yetu, katika mujtamaa wetu. Ni aibu watu wanajisifu, wanasema mtaa wetu hapa mashoga wengi. Unasema bila haya, umechukua hatua gani kuzuia hali hiyo? Kuna watu wanasema kwamba dunia inatulazimisha tufike huko. Dunia gani inakuja kukamata uwe shoga? Dunia gani inakuja kukamata wewe umfanyie mtu ushoga? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, naomba tusikie kwa makini hadithi ya Mtume. Mtume anasema Mwenyezi Mungu amemlaani, laana Allahu man amila amalu qaumu Lut. Mungu amemlaani mtu anayetenda matendo ya kaumu Lut, matendo ya ushoga. Mfanyaji na mfanyiwa wote wamelaaniwa. Na nchi yetu ingekuwa nchi ya Kiislamu, ina hukumu za Kiislamu, jambo hili lilikuwa tumekwisha malizana nalo, kwa sababu Mtume anasema uktulu mfa'il wal maf'ul bihi, mfanyaji na mfanyiwa wanatakiwa wawe hawapo duniani. Ni tendo baya, linatia aibu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Twende tukalee familia zetu vizuri. Leo ni siku ya Idi, twendeni tukasaidia yatima, tukawasaidia wajane. Aliyekuja hapa kwenye Idi na njia hii, wakati wa kurudi abadilishe, apite njia nyingine. Mtume anasema malaika huwa wanajipanga kwenye njia, wanawapa mikono watu wanaotoka kuswali swala ya Idi na wanaokwenda kuswali swala ya Idi. Badilisheni njia wakati wa kurudi, mpate baraka za kupewa mikono na malaika. Nyie mtakuwa hamuwaoni, lakini Mtume wa Mungu ndio kishasema. Leo tufanye wingi wa kuwarehemu wazazi wetu, ikiwezekana tukitoka hapa tuelekee makaburini ya Mabatini hapa, twende tukawarehemu wazee wetu, tukawaombea wazee wetu. Kwenye familia zetu tufanye dua za kuwaombea wazee wetu, tuachane na habari ya kukataa kuwaombea dua wazazi wetu, tutakuwa ni watu tuliowadhulumu wazazi wetu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, sisi tunaishi Tanzania katika nchi ya amani iliyosifika kwamba ni kisiwa cha amani. Amani ndio msingi wa kila kitu. Kupitia mimbari hii, naomba niwahusie Watanzania kutunza amani, kuienzi amani, kuhakikisha amani ya nchi yetu haitetereki. Na sisi Waislamu tuwe watu wa mwisho, tuwe watu wa mwisho kuhatarisha amani ya nchi yetu. Kuna jambo linaloendelea, naomba niliseme kupitia mimbari hii. Jambo hilo linahusu nchi yetu. Mtume anasema hubbul watani minal iman, kuipenda nchi ni katika imani. Kuna maneno tunayasikia yanaendelea, na hasa kuna watu wenye nia mbaya, mimi nawaita wana nia mbaya. Kuna watu wana nia mbaya na Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna watu wana nia mbaya. Kupitia mimbari hii natoa angalizo na wahusia. Mtume anasema alfitnatu naima, fitna huwa kawaida yake imelala. Laana Allahu man aiqadhaha, Mungu anamlaani anaiamsha. Na waomba Watanzania wanasiasa, baadhi ya wanasiasa tumesikia maneno yao sio mazuri. Jambo la bandari, jambo la bandari kwamba mwekezaji ni Mwarabu. Allahu akbar, Allahu akbar. Kupitia mimbari hii tusijadili jambo hili kwa misingi ya ukabila wala udini wala ukanda. Kuna mtu mmoja na katibu ni Mzanzibari. Kwa mazingira hayo hatufai kukubaliana na mpango wa bandari. Wewe nani? Mzanzibari ni Mtanzania. Msiamshe fitina iliyolala. Leo Wazanzibari wakianza kuhoji, ni miaka 5 imepita kwenye serikali ya nchi hii, na niko wazi kwenye hilo, kwenye serikali ya awamu ya 5, miaka 5 Wazanzibari kuna wizara za muungano, wizara za muungano. Wazanzibari hawakuwa na waziri wala hawakuwa na naibu waziri. Msiamshe fitina iliyolala. Habari ya kusema Uarabu, tusilete habari ya Uarabu katika nchi hii. Migodi yote unaoisikia wewe, uwekezaji wote umefanywa na wazungu. Je, na Watanzania wengine hawakatai wazungu? Tusijadili kwa misingi ya ukabila. Ukisema Waarabu tutakuhisi unasemea Uislamu, na sisi tukisema uzungu tunahisi unasemea Ukristo, jambo ambalo sio kweli.
Wanasiasa chonde chonde, msiingize nchi yetu katika fitna ya udini. Nataka niwakumbushe, na Waislamu lazima tubadilike. Tulizoea hutuba zaidi kama hivi, tunazungumzia kumcha Mungu kwenda peponi, halafu haya tunadhani sio yetu. Haya ni yetu, lazima tuyazungumze. Tumuunge mkono Rais Samia, tumuombee Mungu na mipango anayokuja nayo. Imetolewa room, umetolewa mlango, umefunguliwa mlango wa ushauri. Jambo limepelekwa bungeni kwa mara ya kwanza. Hakuna rais katika nchi hii aliyepeleka mikataba kujadiliwa bungeni wazi isipokuwa Rais Samia. Sasa Waislamu, zungumzeni haya. Nyie Waislamu ni Watanzania kama wengine, acheni woga. Ndio rais wa kwanza tuna mkataba wa ndege haukwenda bungeni, Standard gauge haikwenda bungeni, kwamba imewekwa wazi. Daraja la Busisi alikwenda bungeni, viwanja vya ndege vinavyojengwa vikwenda bungeni. Mbona wakati huo hamkusema? Msiamshe fitina iliyolala. Na wasihi wanasiasa, na wasihi baadhi ya viongozi wa dini kupitia mimbari hii, acheni uoga Waislamu. Muislamu wewe ni Muislamu, lakini ukitoka nje ya msikiti wewe ni Mtanzania. Mkristo wewe ni Mkristo, ukitoka nje ya kanisa wewe ni Mtanzania. Haki zako ni sawa na Mtanzania yeyote. Na sisi Waislamu, isionekane kwa Rais Samia, sisi Waislamu tulimuunga mkono Mwalimu Nyerere kwenye kudai uhuru wa nchi hii. Nyote ni mashahidi. Mkitaka tulete historia na majina ya wazee wetu walioshiriki kutafuta uhuru wa nchi hii, tutawataja. Msiamshe fitina iliyolala. Tulimwombea dua Mwalimu Nyerere mpaka anasema alifunga saumu, akaomba escrow kule Bagamoyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Alipokuja Mzee Mwinyi tulimwombea dua, hatukubagua. Alipokuja Mkapa tulimwombea dua, hatukubagua. Alipokuja Jakaya tulimwombea dua, hatukubagua. Alipokuja JPM John Pombe Magufuli tulimwombea dua, hatukubagua. Kama Watanzania wote natoa wito tumuombee dua Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa ametoa mlango wazi wa kujadili. Tujadili kwa heshima, tujadili kwa staha, tujadili kwa adabu. Jambo limeletwa na serikali yetu, kwa nini tunabeza? Tujadili, tumepewa mlango wa kujadili, lakini pia tukumbuke jambo hili limeshapita bungeni, na kwa mujibu wa katiba wawakilishi wa wananchi ni wabunge, wameshapitisha. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Allahu akbar. Ndugu zangu, namaliza kwa kuendelea kuwahusia juu ya ujenzi wa vituo vyetu vya afya katika mkoa wa Mwanza. Hatuwezi kusalimika kama tutaacha kusimama na vituo vyetu. Tumefika mahala pazuri, na leo kupitia mimbari hii naomba kila aliyekuja hapa kwa uwezo ulionao, wakati wa kuondoka uache hapa shilingi hata 100, shilingi hata 200, kama una 100,000, kama una milioni 1. Kwa sasa kule Kiseke tunahitaji madirisha na kusafisha jengo la OPD, na tunaishukuru serikali ya mkoa wa Mwanza, tunaishukuru serikali wilaya ya Ilemela, yuko mtu anaitwa Hassan Masala. Tunaishukuru serikali wilaya ya Nyamagana, yuko mtu anaitwa Amina Maklabu. Tunawaombea Mungu na mkuu wetu wa mkoa Bwana Amos Makalla, Mwenyezi Mungu awabarikie kwa kazi nzuri wanayofanya, na wilaya zote wametupa ushirikiano mkubwa wa Waislamu. Basi tuendelee kuwaunga mkono na kuiunga mkono serikali yetu kwa kuungana nayo katika kutafutia suluhisho la afya kwa wananchi wa Tanzania. Ndugu zangu, leo ni Eid al-Adha, tunakuja hapa kabla hatujafutari, tukirudi ndo tunakwenda kufutari. Niwaombeni sana, tukitoka hapa kwenda tukafutari kwa amani, lakini tuchinje, tugawe wanyama, na wanyama wetu tutawagawa, sio tuwape Waislamu tu, tuwape hata ndugu zetu Waislamu, katika kujenga mahusiano mema, kulinda umoja wetu, kulinda mahusiano yetu. Na wakati huo tukumbuke kukithirisha kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.